Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako, leo insha Allah tutazungumzia masala yaliyo muhimu, na masala yenyewe ni mwanamke ni kiasi gani anafaa ajisitiri akiwa yatoka nje ama yuenda ofisini ambapo atatangamana na watu walio ajnabii. Kwa hivyo ni sehemu gani ambayo kwamba anafaa awe amejisitiri, ama ni kiwango gani cha mwanamke anafaa kujisitiri akiwa ametoka nje. Na masala yenyewe ni masala yaliyo na ikhtilafu ya wanazuoni, na kukhtalifiana kwa wanazuoni ni kitu cha kawaida katika dini, na hata masahaba walikuwa wakikhtalifiana. Abdullah ibn Umar alikuwa akikhtalifiana na babake Saidina Umar, kama katika masala Saidina Umar alikuwa akisema talaka tatu, mwanamume anapotoa talaka tatu kwa mara moja huwa zinahesabiwa talaka tatu, lakini Abdullah ibn Umar akamwambia la, zinahesabiwa moja. Kwa hivyo Abdullah ibn Umar amkhalifu babake katika masala kama haya. Mfano mwingine, Saidina Umar alikuwa akisema kwamba alkhuliyi, mapambo ya mwanamke ambapo kwamba anaoyavaa yeye mwanamke anaoyatumia yana zaka. Abdullah ibn Umar asema la, hayana zaka. Kwa hivyo masala ya kukhtalifiana ni masala ya kawaida, na wote walikuwa na hoja zao, kila mtu ana hoja yake. Hata Saidina Ali radhiallahu anhu alikuwa akikhtalifiana baadhi ya mambo na Saidina Umar. Kwa hivyo ikhtilafu kuona vioni ni jambo la kawaida. Leo tutaangalia rai za mwanamke anafaa sehemu gani awe amejisitiri akiwa yotoka nje. Rai ya kwanza ni rai ya wanavyuoni ambao ni wa Imamu Ahmad katika mashuhur, na baadhi ya wanavyuoni wa Imamu Malik na baadhi ya Shafiia kidogo. Wao wasema kwamba mwanamke almar'atu aura, mwanamke ni tupu, yani mwili wake mzima mwanamke ni tupu. Kwa hivyo akitaka kutoka atafanya nini? La, ni lazima ajifinike mwili mzima, abakishe macho mawili tu ama jicho moja, jicho moja ama mawili kama haiwezekani. Wanaosema hivyo kina nani? Ni wanavyuoni wa chuo cha Imamu Ahmad katika mashuhur, na baadhi ya wanavyuoni wa Malikia na kidogo katika wanavyuoni wa Imamu Shafi. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema kwamba la, mwanamke akitoka sehemu ambazo kwamba hazina neno kuonekana ni uso na vitanga vya mikono, hakuna neno. Alwajhu walkaffaini, uso na vitanga vya mikono havina neno. Rai ya tatu ni rai ya Abu Hanifa. Abu Hanifa asema kwamba hata miguu pia hakuna neno. Kwa hivyo Abu Hanifa asema uso na vitanga vya mikono na miguu hakuna neno. Miguu yani kuanzia kwenye jicho la miguu kuendea chini hakuna neno mwanamke akionekana. Mwanafunzi wake wa Abu Hanifa ambaye aitwa Abu Yusuf naye ameongeza asema wadhiraaini, pia hakuna neno. Kwa hivyo uso na vitanga vya mikono na kadamaini na dhiraaini, yani mpaka hapa hakuna neno mwanamke kuonekana. Anayesema hivyo nani? Ni Abu Yusuf ambaye ni mmoja katika wanafunzi wa Abu Hanifa wakubwa. Na baadhi ya Imamu Malik wao wasema kwamba ni makruhu mwanamke kujifunika uso. Hizi ni rai za wanavyuoni wetu. Sasa tuangalie dalili zao. Tumeona na tumesikia rai zao. Sasa tunataka kujua dalili zao, kwa nini wamesema hivi. Dalili ya kwanza ni hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Abu Daud. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud na alioipokea mwenyewe asema kwamba hadithi hii ni dhaifu, na hadithi kama hii lau si Abu Daud hatungeisikia hadithi kama hii.
Kwa hivyo Abu Daud mwenyewe ameipokea hadithi kama hii na kisha akasema kwamba hadithi kama hii ni dhaifu. Tuisikize hadithi yenyewe yasemaje. Hadithi yenyewe yasema an Khalid ibn Yaqub ibn Duraik, Khalid Yaqub ibn Duraik an Aisha radhiyallahu anha an Asmaa binti Abu Bakr. Hadithi yasema kwamba an Khalid Yaqub ibn Duraik an Aisha. Alopokea hii hadithi Abu Daud. Abu Daud asema kwamba huyu Khalid Yaqub ibn Duraik lam yudrik Aisha, hawakukutana na Aisha. Vipi atamzungumzia Aisha? Ndio udhaifu wa hadithi kama hivi anavyosema Abu Daud. Tukiendelea na hadithi kama hii, hadithi kama hii asema an Asmaa binti Abi Bakri, yani hadithi kama hii Asma alimueleza Aisha na Aisha naye akamweleza Khalid bin Duraik, lakini Khalid bin Duraik hakukutana na Aisha. Hadithi yenyewe Asma binti Abi Bakr asema dakhala ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwa Mtume rehma na amani zimshikie. Alipoingia asema Asma binti Abi Bakr asema wa alayya thiyabun riqaqin. Asma asema nilipoingia kwa Mtume na mimi nimevaa nguo ambayo kwamba riqaqin hafifu, yani nguo iliyositiri baadhi ya mwili, baadhi ya mwili haikustiri. Faqala liya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani zimshikie akaniambia, innal mar'ata idha balaghat almahidh la yasluh an yura minha illa hadha wa hadha wa ashara ila wajhihi wa kaffaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Asma binti Abi Bakri, mwanamke anapobalighi haifai kuonekanwa isipokuwa uso na vitanga vya mikono. Na hadithi ni dhaifu. Jamhurul fuqaha wao wamefuata hadithi kama hii, wakasema alwajhu walkafaini sio tupu kwa mwanamke, hana neno akiwa atatoka kuonekanwa uso na mikono. Wamefuata hadithi kama hiyo. Na dalili nyingine ni dalili kwenye Qur'anul Karim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya yenyewe katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu asema akimwambia Mtume, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, waambie wake zako na mabanati zako na nisa'il mu'minin, na wanawake wa kiumini Waislamu, yudnina alayhinna min jalabibihinna, yani yudnina alayhinna, yani wateremshe zile jalbabu zao. Lakini hapa katika jalbabu kuna ikhtilafu, wanavyuoni wamekhtalifiana kwamba jilbabu ni aina gani. Ibn Abbas yasema jilbabu linaanza min rasi ila qadamaini, yani limeanza kichwani jilbabu hilo mpaka miguuni. Lakini baadhi ya wanavyuoni kama Ibn Hazm asema la, maana jilbabu ni nguo ambayo kwamba ilositiri baadhi ya mwili, sio mwili wote. Kwa hivyo ni masala yako na ikhtilafu ya jilbab. Na dalili nyingine ni aya iliyo katika Suratu Nur ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, wafunge macho yao na wahifadhi tupu yao, wala yubdina zinatahunna, wala wasiate wazi mapambo yao, illa ma dhahara minha. Hapa illa ma dhahara minha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia illa ma dhahara minha ni kitu gani. Kwa hivyo wanavyoni hawawezi kuiwata kwamba isitafsiriwe illa ma dhahara minha. Kwa hivyo hapa lazima illa ma dhahara minha mufassiruna waongeze kitu ambacho hicho kitu ambao kalima kitakachoongezwa ni kalima cha mwanadamu, sio kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia illa ma dhahara minha, na hatujui illa ma dhahara minha ni nini. Kwa hivyo mfasiruna lazima waongeze kitu kutoka kwao, sio kutoka kwa Mwenyezi Mungu wala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio baadhi ya mfasiruna wakaongeza illa ma dhahara minha hajatan. Hii hajatan ni kilima ambacho kimeongezwa na mufassiruna, yani illa ma dhahara minha hajatan, yani Isipokuwa yale yaliyodhihiri kwa haja, ambao kwa haja ndio hawa wanavyuoni wa Hanbali na wanavyuoni wa Imam Malik, baadhi ya wanavyuoni wa Imam Malik wao wasema kwamba mwanamke lazima ajifinike mwili mzima isipokuwa jicho moja tu liwe wazi, na ikiwa haiwezekani basi macho mawili basi, hajatan. Tafsiri nyingine, illa ma dhahara minha dharuratan, kwa dharura, ambao dharura ni hawa jamhurul fuqaha wasema alkafaini walwajhi, na uso, vitanga vya mikono na uso, kwa sababu kwa haja tu, haja. Na tafsiri nyingine, illa ma dhahara minha urfan. Urfan yani ni mwanamke awe atavaa mavazi ambayo kwamba urfan, anapotoka yuko na amani, yani avae mavazi ambapo akitoka hamuudhi mtu yoyote mwingine, na yeye yuko na sitara ya sawa sawa. Kwa hivyo rai tumezisikia rai za wanavyoni kuhusu masala ya sitara ya mwanamke wakati anapotoka nyumbani kwake. Na ndugu Waislam, zote hizi ni rai za wanavyoni, na mwanamke ana haki kufuata rai yoyote katika hizo, na asione kwamba yule ambaye kwamba alojifinika mwili mzima, alovaa na manikabu akajifinika mwili mzima, asijione kwamba yeye amefuata dini sana kushinda yule ambaye kwamba hakujifinika uso na vitanga vya mikono. La, wewe umefuata rai ya mwanachuoni na yeye amefuata rai ya mwanachuoni. Hata yule ambaye kwamba anaonekana mpaka dhiraa amefuata rai ya Abu Yusuf. Kwa hivyo lazima tuheshimu rai za wanavyoni, na kila mtu ana haki kufuata ile rai ambayo kwamba inamnasibu yeye. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.